Ujifunze namna ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usipoteze muda mwingi wa kulalamika. Kama watu hawana uwezo wa kutengeneza mifumo ya ajira, hata ukiwalalamikia unapoteza muda wako bure tu. Na bahati mbaya, viongozi wengi wa bara la Afrika, akishakuwa anakaa kwenye kiti kama hichi, anavaa tai, anavaa na koti, ye ni Mdigo au Mdengereko au Mzaramu, lakini 90% ataongea lugha ya Waingereza. Maana yake hata kuheshimu utamaduni wake, hata lugha yake ndani ya taifa lake hawezi. Mtu wa namna hii bado hajapata uhuru wa kiakili, hawezi kuwa na uwezo wa kuzalisha au kuongoza vyema, kwa sababu anaishi katika mifumo ya sera au taratibu za watu wengine. Ndio maana haheshimu hata lugha yake. Mataifa yaliyopiga hatua humkuti kiongozi akizungumza lugha ya mtu mwingine kwenye lugha yake, kwenye taifa lake au kwenye sehemu muhimu akihutubia. Watatafsiri kupitia mashine au, lakini lazima aongee lugha yake kwa kujithamini. Sasa viongozi wengi wa Afrika uwezo wao ni hafifu mno, na sisemi hivi kwa maana najimwambafai, hapana. Huu ndio ukweli ulio wazi kabisa. Nimeona ni vyema niuzungumze leo. Kwa hiyo kesho, Mungu akitupa afya na uzima, tutatoa ni idadi ngapi tumefikia, lakini kesho tutakuwa na watu wawili tena, na kesho kutwa tutakuwa na watu wawili tena hadi tumalize watu wetu 90. Baada ya hapo tutaendelea, na ndio maana tutajua nini cha kufanya, lakini tunadhihirisha tumeweza kutumia maarifa aliyotupa Mungu na kuweza kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Madhumuni ya kuongea haya ni mambo mawili tu. Hii nukta yangu ya pili. Jambo la kwanza, tusiwe wavivu wa kufikiri. Nukta ya pili, tupanue wigo wa fikra, yani tuendelee kujifunza. Tukiambiwa kitu fulani hakiwezekani, na sisi tunaimba kama kasuku hakiwezekani, tunatumia nguvu, tunatumia maarifa. Muda si mrefu tunakwenda kwenye siku ya ukimwi duniani, tutawaona wenye mamlaka wanapozungumza. Unaona kabisa ni kama viongozi wa dini. Unaweza ukaenda kwenye kiongozi katika jumba la ibada, unamsikia kiongozi wa dini, unajua kabisa haya anayozungumza ni ya kiongozi fulani wa kisiasa. Sasa tukiwa na mawazo haya, tukiwa na akili hiyo, miaka inazidi kukatika, tumerithi laana ya umaskini na tutaendelea kuwarithisha watoto zetu laana ya umaskini. Hii ni nukta yangu ya pili katika siku ya leo. Na nukta yangu ya tatu ni taarifa ambayo nimepata kutoka katika taifa lingine. Nitataja kwa namba, naomba nisikilize kwa makini sana watu wanaojitambua. Na kuna watu wana imani sana na T.R.Msigwa. Wewe unaweza ukawa unamkejeli lakini kuna watu huelezi kitu Msigwa. Nakupa mfano. Tarehe 9 mwezi wa 9 2024, mtu huyu katika taifa la Ulaya alikwenda akagundulika ana virus, nataja kwa namba 3170. Narudia